Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mtu mpole ni yule ambaye asiyelipuka wala asiyekuwa na hamaki katika maisha yake. Mara nyingi anapozungumziwa kitu, aidha anapozungumza kitu, huwa hapandi kwa jazba, huwa hapandi kwa haraka, anakuwa ni mwenye kutulia, anakuwa ni mwenye kusikiliza, anakuwa ni mwenye kuwaelewa watu.
Ulilala usingizi, ulikuwa unasema ni amini yangu, anakufa naacha watoto watano wa sita, watoto wanasambaratika, wanakuwa mfano wa kuku barabarani, wanakuwa mfano wa bata. Sasa wewe kama unataka suna, si ndio kaoe huyu mama ili uchukue wale watoto uwalee, si ndio sunna? Sunna ni kwenda kutafuta watoto wadogo wadogo tu. Wewe sunna ni kwenda kutafuta wale wadada wamejaajaa tu. Hayo ni matamanio yako. Sunna ni wewe kwenda kumkamata yule mke wa rafiki yako ambaye rafiki yako kaacha watoto 7, kaacha watoto 8, 12. Jitwishe yule mama kwa lengo la hawa watoto. Na ndivyo alivyofanya kiongozi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muweza wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamuokopa na wakamtii, na wala hakuna uadui isipokuwa kwa yule ambaye binafsi atakwenda kinyume na matakwa ya Allah tabaraka wa taala, akamuasi Mola wake, akampinga Mola wake, akafata yale ambayo Mola wake aliyemkataza na akayakemea. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaojaaliwa kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza katika muda kama vile huu, ambao mnafuatilia Nurul Islam, Rais TV Nurul Islam TV ambayo iko tayari na imejiweka tayari kujaribu kuelekezana na kulinganiana na kuoneshana njia iliyokuwa bora, njia ambayo yule atakayetaka inaweza ikamfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njia hiyo sio nyingine bali ni njia ya Uislamu. Atakayefuata Uislamu vilivyo, akafata mafunzo ya Uislamu, akafata maadili ya Uislamu, bila shaka Uislamu utamfikisha kupata radhi ya Allah na kuingia ndani ya pepo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu mara nyingi sana alikuwa anapenda kujifaharisha akisema, alhamdulillahi alladhi a'azzana bilislam walaula alislam ma kunna a'azza. Tunamshukuru Allah ambaye katujalia kutupa neema ya kuwa Waislamu. Naam, hakuna neema iliyokuwa kubwa kama neema ya Uislamu. Hakuna neema iliyokuwa kubwa kama mtu kuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo dini Allah tabaraka wa taala aliyoiridhia, akaipenda, akaichagua na akawaridhia wanadamu wote wawe na dini ya Uislamu. Waraditu lakumul islama dina, na nimewaridhieni Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Waman yabtaghi ghaira lislami dinan, na yoyote ambaye atakayechukua uamuzi wa kuchagua dini isiyokuwa dini ya Uislamu, akachagua mfumo wa maisha, Mfumo ambao utakayekuwa mbali ya Uislamu, akachagua utaratibu wa kuishi hapa duniani na kuabudu utakayekuwa mbali na maadili ya Uislamu, falan yuqbala minhu, kamwe hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati minal khasirina, na akhera atakuwa miongoni mwa wale ambao waliopata hasara. Ndugu yangu Muislam, kuwa Muislamu ni neema. Faman a'tahu Allahu dina al-Islam, yoyote yule ambaye atakayejaaliwa na Allah akajikuta amepewa dini ya Uislamu, amepewa shahada, akaitamka kwa kuifahamu na kuielewa na kuifanyia kazi, akaielewa vizuri, faqad ahabbahu, bila shaka huyu anakuwa amependwa na Allah tabaraka wa taala. Kupendwa na Allah sio mpaka uwe na magari mengi, sio mpaka uwe na manyumba mengi, sio mpaka uwe mtawala, sio mpaka uwe na vitu vingi vya ajabu. Maana yake kuna mtu ambaye katika maisha ya duniani yeye anajua tu kufanikisha awe na vitu vya duniani. Ndugu yangu Muislam, neema namba moja zaidi ya neema zote ni wewe kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni neema isiyokuwa na mfano. Neema ya pili katika maisha ya mwanadamu ni mwanadamu kuridhika na mafunzo ya Uislamu, kufuata mafunzo ya Uislamu. Ikiwa kwamba wewe utakuwa Muislamu ukafuata mafunzo ya Uislamu, basi jua kwamba wewe ni bora kuliko yule tajiri ambaye utajiri wake unampeleka mbali na maadili ya Uislamu. Wewe ni bora kuliko yule mtawala ambaye utawala wake unampeleka nje ya maadili ya Uislamu. Wewe ni bora kuliko kila kitu ambacho kinaishi hapa duniani, ambacho na kupatikana kwake na fahari yake kiko mbali na maadili ya dini tukufu ya Uislamu. Umar ibn Khattab alijifakharisha kwa Uislamu. Namshukuru Allah ambaye kanijaalia kunifanya kuwa Muislamu, na mimi pia namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kanijaalia kunifanya kuwa Muislam, na namuomba Mwenyezi Mungu anipe maisha ya Uislam na anifishe niko Muislam, na iwe kauli yangu ya mwisho la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Laula alislam, Umar anasema, na lao kama usingelikuwa Uislamu, ma kunna a'zaa, tusingelikuwa watukufu. Na wewe ndugu yangu Muislam, jifakharishe katika Uislamu wako. Jisikie feri kuwa Muislam, jisikie raha kuwa Muislam, japokuwa utakuwa maskini, japokuwa utakuwa fakiri, madamu una shahada, madamu una shahada, madamu unakubali kuwa Mungu ni mmoja, madamu unakubali kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, madamu unakubali Uislamu ndiyo dini, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa wewe kuwa Muislamu. Hakuna neema kama mtu kuwa Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, sote kwa pamoja tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia, kuturuzuku shahada na kutujalia kuwa Waislamu, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika Uislamu na atufishe katika Uislamu, kwa sababu ndugu zangu, mwanzo sio bora kama mwisho. Mwanzo wa safari ni kawaida, lakini uzuri wa safari na ubaya wa safari ni mwisho. Ndio maana Mtume akasema khairul umuri khawatimaha, umri uliokuwa bora, mambo yaliyokuwa bora ni yale mambo ya mwisho. Kwa hivyo na sisi tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie, atupe maisha ya Uislamu na atupatie mwisho wa Uislamu, tufe hali ya kuwa tuko Waislamu. Karibu ndugu yangu Muislamu leo kufuata tabia ya 23. Tabia ya yule mtu ambaye aliyejaaliwa kawa Muislamu, akatoa shahada. Baada ya kutoa shahada akaishi na shahada, shahada yake ikambadili, ikamtoa kunako mabaya, ikampeleka kunako mazuri. Kwa hivyo shahada hii inafika inambadili mara nyingine kumtoa katika tabia, kwa sababu mtu anapokuwa Muislam basi yeye wote hubadilika, tabia hubadilika, msemo hubadilika, maisha hubadilika, kila kitu, kwa sababu anaanza ramani mpya ya kuishi na amri za Mungu na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Anaishi kwa kufata katiba, anakuwa na katiba inayomuonesha hiki ni kizuri,
Fanya hiki ni kibaya, acha hiki hakifai, acha hiki kinafaa, fanya hiki mtume kafanya, hiki mtume kaacha, hiki mtume kaamrisha, hiki mtume kakataza. Kwa hivyo maisha yake yote yanakuwa ni maisha ya kufuata nini? Ya kufuata mazuri na kuacha mabaya, na kadhalika na tabia. Sasa leo tunasoma tabia ya 23. Tabia ya 23 ni kuwa mwenye huruma. Ni kuwa mwenye huruma. Muislamu aliyotoa shahada ni mwenye huruma. Muislamu aliyotoa shahada anawahurumia wanadamu wenzake na anahurumia kila kiumbe kiliokuwa hapa duniani, kiasi ya kwamba anajua kwamba kiumbe hiki kina nafsi, kiumbe hiki kina yule aliyokileta, kiumbe hiki kuna yule anayekitazama, kuna yule aliyekiumba. Kwa hivyo anakionea huruma, hakifanyii ukatili, hakifanyii ubaya, hukifanyia mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo Muislamu wa uhakika ni yule ambaye katika maisha yake ni maisha ya kuwa anawahurumia wenzake, anawaonea huruma, kwa sababu unapomhurumia mtu, kwa hivyo moja kwa moja urahisi wa kumsaidia utakuwepo, urahisi wa kumpa msaada utakuwepo. Lakini kipindi haujamhurumia mtu, kipindi haujahurumia kiumbe cha Allah, kukisaidia inakuwa mara kidogo. Leo tunaona ulimwengu ambao tunaishi nao, maadamu wazazi hawana huruma kwa watoto, si unaona jinsi wamekuwa wakatili? Mzazi anakula hajali watoto. Maadamu watoto hawana huruma kwa wazazi, watoto hawataki kuhurumia wazazi wao, watoto hawafikiri kwamba wazazi wao waliteseka, wakapata matatizo, wakapata shida, wakapata misukosuko, wazazi wao wanaume wamelala tongo macho, wamelala barabarani, wamechukua kazi za zege ngumu ili mradi watoto wale. Sasa leo watoto kwa kuwa huruma umetoweka, mtoto leo hana hata hamu ya kumsaidia mzazi wake. Sababu ya nini? Leo watu wanaishi kiukatili. Mwanamke hahurumii mume wake, wala mume hahurumii watoto, familia haihurumii wadogo, wala wadogo hawahurumii wakubwa, kwa sababu ubinadamu umetoweka. Tabia ya upendo hakuna, tabia ya huruma hakuna. Leo tunaishi mfano wa minyama ndani ya pori. Kila aliyokuwa na nguvu anamkandamiza mwenzake, kila aliyokuwa na uwezo anamdidimiza mwenzake. Leo tunaishi mfano wa samaki baharini. Samaki kubwa inaishi kwa kula ile samaki iliyokuwa ndogo. Ndiyo ulimwengu wa kileo. Kila aliyokuwa na nguvu anakomoa asiyokuwa na nguvu. Kila aliyokuwa na kauli anamdidimiza asiyokuwa na kauli. Kila aliyokuwa na kanguvu fulani anadandika yule asiyokuwa. Ulimwengu wa kileo. Haya yanakatazwa na Uislamu. Tuishi kwa huruma. Tukiishi kwa huruma tutakuwa na upendo. Tukiishi kwa huruma tutasaidiana. Tukiishi kwa huruma utamuonea huruma mtoto mdogo. Leo mtu anamuona mtoto mdogo anakwenda hata kunako gari hapigi kelele. Leo mtu anakubali kuona mtoto wa mwenzio anafanyiwa mabaya, anaona kwa sababu sio wa kwake. Kwa nini? Ubinadamu umetoweka, shahada zetu zina matatizo, lakini aliyokuwa na shahada sawasawa hawezi akakubali kumuona mwenzake anapata shida, anapata misukosuko, akose kumsaidia. Ndugu yangu Muislamu, jaribu mara nyingi kufuatilia vipindi vyetu. Ni vipindi ambavyo vinakurudisha katika dini yako, vinakurudisha katika Uislamu wako, vinakutaka uwe na Uislamu uliokuwa mzuri, Uislamu wa upendo, Uislamu wa huruma, Uislamu wa kusaidiana. Hautokuwa na upendo kama wewe hauna huruma, na huruma ndio ubinadamu. Hautokuwa wewe, swala yako haitokuwa na faida kama wewe yule mnayeswali naye haujamtazama ukajua huyu ni nani, yuko katika lebo gani, yuko katika rika gani, je ni mtoto mdogo? Ndio yale unaona msikitini hata watoto wadogo wanakuja kuswali, baba mzima ambaye ana watoto kama huyu mtoto anakomoa mtoto.
Samba eti kasema msikitini. Anakamata anapiga mtoto, Samba kafanya fujo msikitini. Sasa kupiga ni nini? Kupiga ni kukosa huruma. Kupiga ni kukosa, ni ule ukatili. Huyu mtoto hajaelewa anachokifanya. Ni wewe kumsaidia na kumwelekeza na kumuonesha anayoyafanya kuwa ni mabaya, kwa sababu huyu mtoto hatafautiani na ule wa kwako. Kesho na wa kwako naye pia atafanya mabaya, atafanya makosa. Sasa kama tutakaa na roho za ukatili, tunakomoa, huyu anakomoa, huyu anazika, huyu anafanya nini, yani tunaishi kama vile minyama, tunaishi kama samaki ndani ya bahari, mwisho wetu utakuwa nini? Kwa hivyo sisi ni wanadamu. Kitakachotuokoa ni kitu gani? Ni Qur'ani na Sunna. Na Sunna, Qur'ani inatuambia tuwe na huruma, na Sunna inatuambia tuwe na huruma, na sote kwa pamoja tunahitaji tuwe na huruma ili tufikie katika maisha bora ya hapa duniani na ya kaburini, na kesho baadaye tupate matunda yaliyokuwa mazuri ndani ya pepo ya Allah. Allah aturuzuku pepo hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, mu'min wa ukweli, Muislamu wa ukweli aliyotoa shahada hana budi kujipamba na tabia ya kuwahurumia viumbe wenzake. Mara kwa mara awe na tabia ya kuwahurumia viumbe wenzake. Tena tunaposema viumbe, maana yake sio tu mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe, ng'ombe ni kiumbe, mbuzi ni kiumbe, kuku ni kiumbe. Faradhisha nenda katika vyote unavyoviona hapa vinatembea, vina roho, vyote ni viumbe. Kwa hivyo kama wewe kweli ni Muislamu wa uhakika, basi jenga tabia ndani ya roho yako, jenga tabia ndani ya mwili wako wa kuwa unavionea huruma, na kila kimoja kionee huruma kwa wakati wake. Mwanadamu muonee huruma kama mwanadamu, umsaidie kama mwanadamu. Kama ni kuku, ionee huruma kama kuku, uisaidie kama kuku. Kama ni mbuzi, ionee huruma kama mbuzi, uisaidie kama mbuzi. Nadhani kuna mafunzo mawili ya maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume anatuonesha kwamba kuna mtu ambaye alionea huruma mbwa, inahitaji maji ya kunywa, jua limekuwa likali, akaitazama jinsi inavyopetapeta, inatoa ulimi kwa hamu ya maji, uwezo wa kupata maji haina. Pale pale yule mtu akavua kiatu chake, akafika na kwenda mtoni, akachota maji, akaipelekea ile mbwa, imbwa ikanywa. Huyu akapata thawabu za kumuingiza peponi kwa mbwa. Vipi mwanadamu mwenzio? Tunapata tena fundisho la mwanamke ambaye aliyemtunza paka. Paka kama alicheza kidogo, akala kidogo mboga na nini, akamfunga ndani ya nyumba, yule paka akafa na njaa. Kisha mama huyu akaandikiwa dhambi za kumpeleka motoni. Mwenyezi Mungu atukinge. Katika hawa watu wawili, kwa nini huyu kaandikiwa kwenda motoni? Kwa sababu kakosa huruma. Japo kweli ni kiumbe kimekufanyia makosa, lakini kihurumie. Usikiui kwa njaa, usikiui kwa moto, usikifanyii kibaya. Leo watu wametoka kwenye ubinadamu mpaka unajikuta mama mtoto wake kwa kula mboga anakamata mikono, anafunga kamba, anachoma. Anampiga mtoto wake kwa sababu kala mboga, anampiga mtoto wake kwa sababu kakamata mchungu au kakojoa kitandani, anapiga kama nyoka, ishara ya kuonesha kwamba huruma hakuna, tumekusha kuwa makatili. Hii ni tabia ambayo unaweza ukazungumza na mtoto katika njia zilizokuwa nzuri, akaenda na acha taratibu. Sio tabia ya kumpiga mtoto kama mnyama. Leo unajikuta kwamba watu wanafanyiana mambo ya ajabu. Kwa nini huyu kapata thawabu za kumpeleka peponi? Kwa sababu kawa na huruma. Huyu aliingia peponi kwa sababu ya huruma. Aliyemhurumia nani? Alimhurumia mbwa. Na huyu kaandikiwa kwenda motoni kwa sababu kafanya ukatili wa kumuua paka na njaa. Sasa kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu wa ukweli ajenge tabia ya kuwa anahurumia viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aonee huruma kila kiumbe kinachohitajika kuonewa huruma, amuonee huruma kila mwenye shida. Kama ni mwanadamu yoyote ambaye atakayekuwa na shida, atakayekuwa na matatizo, jaribu kumuonea huruma.
Kisha amsaidie, afanye jitihada ya kumsaidia kila mwenye matatizo aina mbalimbali, amsaidie. Mwanadamu Muislamu wa uhakika ni yule ambaye anaposikia kwamba ndugu yake mwanadamu ana matatizo, anatafuta njia za kuweza kumuokoa katika ile matatizo, sio kumdidimiza. Kama gisi leo tunaona, tunafurahia kuona watu wanapata matatizo, wanapata shida. Inawezekana uwezo wa kuwasaidia ukawa nao, lakini unafurahi kuona mwenzio anapata matatizo. Kwa hivyo Muislamu wa ukweli ni yule mwenye huruma. Muislamu wa ukweli ni yule ambaye akipata taarifa ya kwamba ndugu yake ana matatizo, anafanya jitihada za hali ya juu katika kumuokoa katika matatizo kama vile hayo. Na pia katika kumuokoa hujaribu kuonesha huruma na kujitahidi kuweza kuonesha upendo wa aina yoyote ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yarham nnas, yule ambaye asiyowaonea huruma watu, Allah hatomuonea huruma, na yule atakayeonea huruma watu, Allah tamuonea huruma. Arrahimuna yarhamuhumullahu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Wenye kuoneana huruma, wale watu waliokuwa na tabia za kuwa wanaoneana huruma, Allah tabaraka wa taala nao pia atawaonea huruma hiyo siku ya Kiyama. Kisha Mtume akasema, irhamu man fil ard, vioneni huruma vyote vinavyoishi ardhini, kila viumbe vyote viliokuwa juu ya ardhi, viumbe vyote viliokuwa chini ya mbingu, vioneeni huruma. Yarhamukum man fi samaa, ndipo atakapowaoneeni huruma yule ambaye aliyekuwa mbinguni. Na ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, na katika kuona huruma na kusaidiana pia, lazima tusaidiane, tuondoleane matatizo, tuondoleane shida, tuondoleane misukosuko aina mbalimbali, ikiwezekana hata kwa kutumia mali zetu. Una mali, nduguyo ana matatizo, inawezekana yuko hospitalini, amekosa pesa ya kumtoa hospitalini, inawezekana kafisha, uwezo wa kumsaidia hana, uwezo wa kumzika mtu wake hana, we ukamsaidia. Ni katika mambo yaliyokuwa mazuri, ukamsaidia mwenye njaa, ukamsaidia mwenye matatizo, ukawasaidia watu aina mbalimbali. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allahu akbar. Maneno haya mazito ndugu yangu Muislam, maneno haya magumu. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allahu akbar. Lan tanalu albirra, hamtoweza kuufikia wema, hamtoweza kuufikia wema wa kupata kibali cha kwenda peponi, wa kupata kibali cha kuwaziwia na moto, hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtowe katika vile ambavyo mnavyovipenda, kwa kuwasaidia watu, kwa kuwainua watu. Na hawa watu hamuwezi mkawasaidia kabla hamjawaonea huruma, kabla hamjasikitika kwa matatizo waliokuwa nayo. Mnapowahurumia ndipo mnapata moyo wa kuwasaidia, na nyinyi hamtopata kibali cha kwenda peponi mpaka muwe mnawahurumia watu, na katika kuwahurumia mnafika mnatoa katika vile ambavyo mlivyoruzukiwa na Allah. Baada ya kuvitoa mnawasaidia hawa watu. Wama tunfiqu min shay'in, na chochote mnachokitoa kwa ajili ya Allah, kwa kuwasaidia ndugu zenu, wamewapiga shida, wana matatizo, wana magumu, wana mazito, wamewapa taarifa zao. Mwanaume mzima amejitoa, amekuja kwako, kakupa habari zake na misukosuko yake, kisha mkawa na huruma. Katika ule huruma mkatoa Subhanallah. Allah tabaraka wa taala anasema fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah tabaraka wa taala kwa kile ambacho mlichokitoa anakijua. Ndugu yangu Muislam, hakuna chochote utakachokitoa kwa ajili ya Allah kitakachopotea bure, na kila unachokitoa kwa ajili ya Allah ndiyo cha kwako, hicho ndio cha kwako. Haya yote unayobakiana nayo unarimbikiza, inawezekana unapeleka benki, mengine unanunua maparsela, mengine unafanya mamiradi. Hivi ni kiini macho. Cha kwako ni kile unachokula, cha kwako ni kile unachonunua nguo unavaa, cha kwako ni kile unachotoa sadaka. Vya kubakia vyote ni vya kwako kiini macho, kwa sababu kwa saa yoyote tu ukirudi kwa Mola wako, watu wanagawana, watu wanafanya yale ambayo wanayoyataka. Na Allah tabaraka wa taala akatuwekea wale wa kuwatendea wema, wa kuwaonea huruma na kuwatendea wema. Wa kwanza Allah kasema wabil walidaini ihsanan, na wazazi wawili waoneeni huruma. Wazazi wako waliyekuzaa, baba na mama, waonee huruma. Katika kuwaonea huruma, watendee wema. Kumbuka wamekuzaa, kumbuka wamepata matatizo, kumbuka wamepata shida. Baba yako kasema uongo kwa ajili yako, baba yako katukanwa kwa ajili yako, baba yako katemewa mate kwa ajili yako, akitafuta riziki, akitafuta riziki ya wewe kutumia, ya wewe kutibiwa, ya wewe kusoma, ya wewe kujaliwa kupata chochote kitakachokusaidia. Sasa leo baba yako kazeeka, leo baba yako kawa mzee, nguvu zake zote zimeishia kwako wewe, umri wake wote umeishia kwako wewe. Sasa kwa hiyo ukibahatika na wewe ukajaaliwa kuwa na chochote, muonee huruma baba yako, msaidie baba yako, msaidie mama yako ambaye kapata matatizo, wahnan ala wahnin, kapata matatizo juu ya matatizo, kapata shida juu ya shida, katika kukubeba mimba mpaka kukuzaa, mpaka kukunyonyesha, mpaka kukubeba mgongoni. Umemkojolea mbele za watu, inzi zimekwenda zinamfuata, umemnyea mgongoni mwake, ameaibika, kapata matatizo aina mbalimbali. Wabil walidaini ihsanan, na wazazi wawili watendee wema. Wadhil qurba, na jamaa zako, ndugu wa baba zako, ndugu wa mama zako, wa baba zako wadogo, wa baba zako wakubwa, wa shangazi zako, wadogo zako, wakubwa zako, wa binamu zako, wa upande wa baba yako na upande wa mama yako, wa upande wa mkeo na upande wako, wote kama uwezo utakuwepo, wakawa na matatizo, wakawa na shida, waonee huruma, kisha baadaye wasaidie. Waliyatama, na mayatima ambao wamekaa wazazi wao wakatangulia mbele ya haki, wangaliki watoto wadogo, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kusoma, wanahitaji wawe na harakati, wanahitaji kuvaa, wanahitaji malezi, wanahitaji ubinadamu. Kwa hivyo na wao pia waonee huruma. Usiwashiki kama mbuzi, kama leo tunavyokuwa tunaona. Unamkuta leo mtoto baba yake anakufa, familia ipo, baba mdogo yuko, baba mkubwa yupo, shangazi yupo, mtoto ya ndugu ya, alafu mtoto eti anashinda barabarani, mtoto analala barabarani, wengine wanalala ndani ya magari, na wakati familia yake ipo sana. Unajikuta kwamba wengine wanachukuliwa wanapelekwa katika manyumba ya kuwalea watoto, sio kuwalea, kwenda kuwafuga. Ndugu yangu Muislamu, hii silabasi ya kuwakusanya watoto na kuwapeleka katika manyumba sio manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manhaji ya Mtume ni kwamba umoja wetu wakifa, basi yule mtoto achukuliwe na familia. Baba amekufa, ameacha watoto, wakubwa zake wapo, wadogo zake wapo, wadada zake wapo, wababa zake wakubwa wapo. Wamkamate yule mtoto, wamleye yule mtoto, wampe adabu, wampe nidhamu, wamsomeshe Qur'ani, wampe malezi. Lakini leo watoto wetu wakifa leo tu, watu wenye akili zao wanatafuta kinyumba kimoja, wanawakamata, wanawaweka pale, kazi yao ni kuwapa chakula na kuwapa maji ya kunywa, wakiumwa dawa tayari.
Yani watoto wa mayatima wanafugwa kama gisi mtu anafuga kuku, wanafugwa kama gisi mtu anafuga bata. Leo huruma hakuna, ubinadamu hakuna. Mtoto wa ndugu yako ambaye mnachangia baba na mama, unakubali kalelewa nyumba nyingine wakati wewe upo. Mtoto wa dada yako ambaye mnaichangia baba na mama, unakubali akalelewa na watu binafsi wakati na wewe upo. Ishara ya kuonesha kwamba huruma hakuna, upendo hakuna. Unaridhia kabisa watoto wako wanalala ndani, mtoto wa ndugu yako analala barabarani. Subhanallah, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Unaridhia kabisa ndugu yako analala barabarani, wewe kabisa unakwenda unalala ndani ya nyumba na shuka unajifunika, unaona raha. Tumuogope Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, mayatima tuwatendee wema, mayatima tuwaonee huruma, mayatima tuwasaidie. Katika kuwasaidia mayatima ndani yake mna ujira uliokuwa mkubwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote atakayemlea yatima, mimi na yeye peponi tutakuwa sambamba. Ndugu yangu, nyumba yoyote inayemlea yatima ina baraka, ina amani, ina usalama. Na Mtume anasema nyumba yoyote inayemlea yatima haitodhalilishwa hapa duniani mpaka kaburini, mpaka akhera. Nyumba inayemlea yatima. Ndugu yangu, vipi? Wadogo zako wangapi wamekufa wakaacha watoto? Baba yako amekufa kaacha wadogo zako. Dada yako amekufa kaacha watoto. Rafiki yako amekufa kaacha watoto. Sasa leo watoto unakubali watoto wa rafiki yako mpenzi mlenye mana usingizi, ulikuwa unasema ni amini yangu, anakufa naacha watoto watano wa sita, watoto wanasambaratika, wanakuwa mfano wa kuku barabarani, wanakuwa mfano wa bata. Sasa wewe kama unataka suna, si ndio kaoe huyu mama ili uchukue wale watoto uwalee, si ndio sunna? Sunna ni kwenda kutafuta watoto wadogo wadogo tu. Wewe sunna ni kwenda kutafuta wale wadada wamejaajaa tu. Hayo ni matamanio yako. Sunna ni wewe kwenda kumkamata yule mke wa rafiki yako ambaye rafiki yako kaacha watoto 7, kaacha watoto 8, 12, jitwishe yule mama kwa lengo la hawa watoto. Na ndivyo alivyofanya kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sunna sio wewe kwenda na matamanio yako, japokuwa kidini haujakatazwa kufuata matamanio yako, lakini kama ni matamanio yako nenda na matamanio yako, lakini usiyaegemezi katika dini. Kuegemeza katika dini ni pindi rafiki yako, ni pindi ndugu yako, ni pindi jamaa yako atakufa aache watoto wa miaka 3, wa miaka 5, wa miaka 10, wa miaka 11, wanahitaji kusoma, wanahitaji kula, wanahitaji kuhudumiwa. Ukamuona kwamba huyu mama ikiwa tabaki yeye mwenyewe, bila shaka watoto hawa wataangamia, watapata shida. Huyu mama anaweza kaenda mzina, huyu mama anaweza kaenda matatizo, ili kutafuta namna ya kuhudumia watoto. Sasa wewe ukawaonea huruma wale watoto, ukamuonea huruma yule mama, ukataka kuwasaidia wale watoto, ukaamua kumchukua yule mama kwa ajili ya Allah. Hii ndiyo sunna yenye malipo yaliyokuwa makubwa. Hii ndiyo sunna ambayo ukiifanya basi elewa kwamba wewe hautoaibishwa hapa duniani, wala hautoaibishwa kaburini, wala hautoaibishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lea wale watoto, wape amani, wape usalama, wakumbatie, watoke yale majozi ya kwamba baba yao hayupo wakati wangaliki watoto wadogo. Leo inafikia kwa mateso ya mayatima, wanateswa mpaka mtoto mdogo wa miaka 5, miaka 6, 7 anajua kwamba mimi baba yangu amekwisha kufa. Kwa sababu ya nini? Sababu ya midomo yetu na sababu tulivyokuwa sisi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, waliatama na mayatima tuwatendee wema, walmasakini pamoja na maskini wale wenye uwezo mdogo tuwasaidie, tuwaonee huruma, tuwasaidie. Waqulu linnasi husna, na tutakapokuwa tunasema na watu tuseme na watu kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu Muislamu, haya ni mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Hizi ni tabia za wale waliotoa shahada. Yoyote Shahada, anapozungumza na watu anazungumza nao kwa ihsani, anazungumza nao kwa wema. Anapokutana na maskini anamuonea huruma, anamsaidia. Anapokutana na yatima anamuonea huruma, anamsaidia. Anapokuwa katika familia yake, familia ya baba yake aidha ya mama yake, na wao pia anawaonea huruma, anawasaidia, na hasa kwa wazazi wake. Anakubali kuteseka kwa sababu ya wazazi wake, kwa sababu na wao waliteseka kwa sababu yake. Ndugu yangu Muislam, hii ni tabia ya 23 ya yule mtu ambaye aliyotoa shahada. Shahada inamfanya mtu awe na huruma. Shahada inamlazimu mtu awe na huruma, na Uislamu aliyoufuata unamlazimisha mtu awe na huruma, awe na upendo, awe ni mwenye kusaidiana wao kwa wao, wanadamu kwa wanadamu. Ikibidi hata baadhi ya viumbe vingine ambavyo vina roho vitakapohitaji msaada, na vyao pia visaidiwe kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, na kuomba kwa ajili ya Allah, sote kwa pamoja tushirikiane, tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana naye. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu cha shahada, katika kipindi chetu ambacho tunakumbushana kwa ajili ya Allah, tunakumbushana na kuelekezana. Na muomba Allah tujalie tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunayopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.